Hususan wale wafanyakazi wote wanaofanya kazi sehemu za kelele, mtu wowote ambaye labda ana matatizo ya kutoka usaha mara kwa mara kipindi cha nyuma, au mtu wowote ambaye ana tatizo la usikivu, ni vyema afike sehemu za hospitali ili apimwe usikivu wake, apatiwe ushauri unaofaa, kwa sababu kadri tunavyoenda usikivu unazidi kupungua. Ndio kama mnapeleleza watu wazima wengi usikivu wao unapungua. Sikwambii ukiwa na tatizo na ukiwa na tokea hapo unafanya kazi katika mazingira hatarishi, mfano kama zile sehemu za kelele ama airport, sehemu yoyote, mafundi wale wa garage, mafundi wa kutengeza, ili mradi sehemu yoyote ambayo unafanya kazi sehemu za makelele, ni vyema ukaja kwa unafanya kipimo angalau mwaka mara moja. Na vile vile ndugu zetu wanaokwenda harusini maeneo kama hayo, au wanaokwenda madisco, ni vyema wakae mbali na zile spika, kwa sababu ile sauti ikiwa na karibu nayo inaharibu sana masikio yetu. Mtu anapokuja kwetu, kwanza tunamwangalia ana tatizo la usikivu sehemu gani. Kama tulivyosema, akiwa na tatizo sehemu ya nje ama sehemu ya katikati, mtu huyo anatibika bila kuvaa hearing aid. Kwa hiyo tutakapomchunguza akiwa na tatizo, mfano saa nyingine watu wanajisafisha masikio, kwa hiyo ile tende wanaishindilia ndani, ushafahamu. Japokuwa tunaambiwa tusitoe wasafi nini, lakini sikio halitakiwi kusafishwa kabisa. Kwa hiyo tusitie kitu chochote sikioni, sio zile pamba. Hata zile pamba ukiziangalia zimeandikwa kwa herufi ndogo kama hayo, usitie katika na tundu yako ya sikio. Kwa hiyo si ruhusa kusafisha sikio kwa sababu unaleta madhara katika sikio. Lakini pia kama pengine huyo mtu aliyekutikana na matatizo sehemu ya katikati, anafanyiwa tu upasuaji mdogo, usikivu wake unarudi kama kawaida. Na tutakapogundua kama usikivu wake ni sehemu ya ndani, ndio hapo inabidi avalishwe hearing aids.
Ni ushauri gani ambao sasa unaweza ukawaacha nao jamii kwa ajili ya kulitunza sikio lakini na kulilinda katika njia bora zile za kitabibu ambazo zinaruhusiwa?
Kwa ushauri wangu mimi, kama tunavyoyatunza macho yetu, kama vile mtu kikija kitu tu hivyo unakwepa. Kwa hiyo na sisi tuijue kama sauti na makelele ni adui kwetu. Na inabidi tuyatunze masikio kwa sababu ni muhimu kama ilivyokuwa macho muhimu, au kama kilivyokuwa kiungo chengine ni muhimu. Kwa hiyo inabidi tukitunze na tuchukue tahadhari, maana yake tusisubiri mpaka ushakuwa husikii kabisa ukasema Mungu katuandikia. Ni kweli, lakini kama ungefuatilia ukapata tiba, tusimsingizie Mungu mambo mengine.